Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I am weak, I am worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, and lead me home. When my way grows drear, precious Lord, linger near. When my life is almost gone.
Na kwa neema ya Mungu, dada aliyelala hapa alikuwa ni rafiki, alikuwa ni bosi wangu akinipa kazi. Nafanya kazi ya mashamba, kutengeneza title deed. Tumekuwa karibu sana. Songeni tuombe na tuamini. Baba wa mbinguni, katika jina takatifu sana la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, nahudhuria mbele zako tena asubuhi ya leo nikikuinua, nikikutukuza, nikilibariki jina lako Jehova, maana unastahili. Asante Bwana kwa sababu umetuamsha ukatutia nguvu katika miili na katika roho zetu. Asante Baba kwa sababu umetupatia juhudi hata ya kuja mahali kama hapa. Asante Baba kwa sababu ya neno lako linasema afadhali wale wanaokwenda katika nyumba ya matanga. Tunakushukuru Baba, tunakuinua, tunakutukuza kwa ajili ya neno lako. Asante Bwana hata kwa ajili ya kupenda kumpumzisha mtumishi wako Mary Ndung'u. Asante kwa sababu ni wakati umetimia na ni ahadi yako Bwana kwamba wewe upo, utakuwapo tena, utakuja tena. Asubuhi ya leo Bwana, kuna programu hii ya kutoka hapa na kwenda Mariakani ili kufanya harusi ya mwisho ya dada yetu. Baba, tunakuomba kwamba ukatuongoze katika kila jambo, kwa sababu bila wewe sisi hatuwezi. Ingia Bwana ndani ya mioyo ya familia, ukapate kuwafariji, ukawatie nguvu, ukawape Bwana na uweza wa kustahimili mambo haya. Asante Bwana kwa sababu utatenda sawa sawa na mapenzi yako. Tayarisha pia mioyo yetu tupate kusikia neno moja kutoka kwako, na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunaenda kusikia injili ya Yesu Kristo kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu, na tutaangalia ule mlango wa 14, vifungu vichache sana. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu, mlango ni ule wa 14. Na kichwa cha mafundisho ya leo kitakuwa kuondoa hofu. Tusihofu, tusiwe na wasiwasi, tusifadhaike. Nasoma kifungu cha kwanza mpaka kile cha 6. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendapo njia mwaijua. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tuijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila ni kwa njia ya mimi. Baba wa mbinguni, takasa andiko hili liwe rahisi kueleweka, lipate nafasi mioyoni mwetu, maana umetuahidi. Katika jina la Yesu tuomba na kusadiki. Bwana Yesu asifiwe. Basi injili hii ni Yesu Kristo mwenyewe ndiye aliyekuwa Anahubiri wakati ule alipokuwa anaendelea kujitayarisha, maana alijua kwamba Wayahudi wamempangia kumsaliti ili ile ahadi ya Mungu katika yeye ipate kutimilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu. Let not your hearts be troubled. Nyinyi mnamwamini Mungu na kufikia hapa mnaniamini mimi. Msifadhaike, msiwe na hofu juu ya mambo ambayo yataenda kunipata, kwa sababu mambo ambayo yanaenda kunipata ni mpango wa Mungu kuhusu mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ilikuwa ishatabiriwa kwamba Yesu atakuja naye ataitwa Yesu, atakuwa Mungu pamoja nasi na atakuwa Mwokozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sasa sisi kama wanadamu tunakuwa na kuamini na shaka. Tunakuwa mara tunaamini, mara hatuamini. Mara tunaamini, mara tunakosa kuamini. Ni kama ilivyo asali na subiri. Asali ukionja hivi utasikia iko tamu, lakini mwisho wake pale utakuta kama iko na uchungu. Subiri nayo inakuwa ukionja hapa katika ulimi inakuwa ni uchungu, lakini kumalizika kwake inakuwa ni kama ina sukari. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Asema, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Msifadhaike, msiwe na wasiwasi. Akasema nyumbani mwa Baba yangu kule nitakapokwenda baada ya haya kuna makao mengi. There are very many mansions. Alafu akawahakikishia akasema, na kama sivyo ningaliwaambia. Kwa Kiswahili kile rahisi kabisa ni kuwaambia kwamba mimi siwadanganyi, kwa Baba kuna makao. Akisema kama sivyo, if it were not so I would have told you. Anawapa hakikisho ili wasiwe na hofu, wasiwe na shaka. Bwana Yesu asifiwe. Ambia, in my Father's house there are so many mansions. And if it were not so, I would have told you. Tazama, mimi mwenyewe naenda. Nikishafika kule nitaandaa makao for every one of us. There is room, anasema there is room for every one of us. Kisha mimi nitarudi tena nije niwachukue kwangu, ili pale nilipo mimi you also feel secure, kwa sababu mtakuwa pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes, wapendwa, heaven is a prepared place. Heaven is a prepared place for a prepared people. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni ni mahali ambapo Yesu mwenyewe ameandaa kwa watu ambao pia wamekwisha kujiandaa. Haleluya. Yes. Amesema anaenda kuandaa, ni mahali tayari pamewekwa tayari kwa ajili yangu mimi na wewe, pameandaliwa. Asema Yesu anasema nitakuja tena niwachukue kwangu, ili pale nilipo mimi na nyinyi muwepo. Tena akawaambia, kisha nyinyi mnaijua njia, nyinyi mnaijua njia, kwa sababu nimeishi hapa ulimwenguni, nimewahubiria habari ya Injili, habari yangu mimi na kwa ajili ya the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Njua njia sasa mumekwisha ijua. Tomaso akamwambia, sasa sisi tuijuaje njia Bwana? Tuijuaje njia? Akawaambia, basi mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi Yesu ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa ni katika njia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. So, if heaven is a prepared place for a prepared people, then Jesus is the way, the life, and the truth. Nobody comes to the Father except by my way. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo heaven is real and hell is real. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kuna mbingu, ni kweli kuna jehanamu. Ni kweli kuna mbingu, ni kweli kuna jehanamu. The choice is yours. The choice is ours to choose which way to go. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Proverbs 16:25 inasema kuna njia ambayo inaonekana sawa kwa mtu, lakini mwisho wa hiyo njia ni mauti. Proverbs hiyo hiyo 14:12 inasema kuna njia inaonekana ni sawa machoni mwa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Sijui mpendwa, wakati huu unapoishi, wakati huu ambao ni wakati wa neema, wakati huu ambao Yesu ameahidi kwamba anaenda kuandalia makao na atakuja kutuchukua mimi na wewe. Sijui atakapokuja utakuwa umefanya uamuzi gani, kwa sababu wafanya uamuzi wakati huu wa neema, wakati huu ambao Yesu ametoa nafasi ya kufanya uamuzi, kwa sababu amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa njia yangu. Biblia inasema kwamba ukiamini ndani ya moyo wako kwamba Yesu ni kweli alizaliwa, akafa, akasulubiwa, akafufuka kutoka kwa wafu, akachukua funguo kutoka mauti na mamlaka ya mbinguni, na kukiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana, utaokoka. Utaokoka. Kwa sababu kumjua Mungu ndio mwanzo wa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati huu unaishi, this is the only time that you can make a decision to go the Jesus way. So you either go the Jesus way to eternal life, or you go to the Satan way for eternal destruction. Ni kwako wewe kuamua. Na tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina takatifu sana la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa sababu umeweka wazi kwamba wewe ndiwe njia, kweli na uzima, na hakuna mtu ambaye akishaonja mauti hatarithi ufalme wako. Asante kwa sababu umetuhakikishia katika neno lako Yesu, Injili ile ya Yohana mlango ule wa 3 kifungu kile cha 16, Bwana umesema, kwa maana jinsi hii wewe uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwanao pekee Yesu Kristo, ili yoyote amwaminie asipotee bali apate na uzima. Baba, asante kwa ajili ya ahadi hiyo. Tena Baba, umeendelea kusema katika Yohana wa kwanza mlango wa 5 kifungu kile cha 11 na 12, umetuambia kwamba na uzima wa milele ndio huu. Yeye aliye na mwana yunao uzima wa milele, yeye asiye na huyo mwana wa Mungu hana uzima wa milele. Baba, tunakushukuru kwamba ni rahisi sana kufanya maamuzi wakati tunaishi ya kuamini Yesu na kukiri kwa vinywa vyetu. Baba, tujalie neema hiyo. Baba, tujalie neema hiyo kabla siku ya mwisho kuja, kabla hatujaondoka hapa duniani. Baba, tusaidie, kwa sababu sisi bila wewe hatuwezi. Maamuzi mengine kufanya ni magumu, kwa sababu Bwana, mara tunatindikiwa, tunakuta kifo kimekuja, hatuna njia. Lakini Baba, tunakushukuru kwa sababu umesema ndiyo njia. Baba, endelea kutamalaki katika mioyo yetu, kafanye neno hili liwe rahisi sana kueleweka, litusaidie. Baba, simama tena ukiwa mfariji katika nyumba hii, ulimwengu huu usioamini. Baba, simama, endelea kujidhihirisha Bwana. Tunakushukuru Bwana kwa ajili Na sasa Baba, tutazidi kukuomba katika safari yetu hii ya kuondoka mahali hapa na kwenda Mariakani kwa ajili ya kumpumzisha dada yetu. Baba, ukatuongoze wewe katika kila jambo, ukatufanikishe wewe katika kila jambo. Nachukua mamlaka nikikataa shetani na ila zake kinyume na matarajio yetu ya leo, kemea na kumlaani na kumwamuru kuzimu katika shetani, pepo usiyopendezewa na mambo mazuri ya Mungu ukapate kushindwa katika jina la Yesu. Huna nafasi kabisa katika mipango ya leo. Kaa kando, kwa sababu Bwana Mungu wetu yuko enzini. Na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeamini. Mungu awabariki sana, watendee mema. Haya, sasa tunaweza kuona huu mwili, na kama huwezi kuona, tafadhali jaribu kujicontrol sana, kwa sababu hapa ni hospitali, kuna wagonjwa wako pale wanatumainia kwamba yote yatakuwa mazuri. Basi tukifanya hivyo tutamaliza, alafu tuanze safari yetu.
Habari zenu? Habari ya asubuhi. Mwanzo ni kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo tumekuja mahali hapa. Huwa tunasema kwamba mwanadamu ni wa harusi tatu. Kuna harusi ya kuzaliwa, kuna harusi ya kuoa na kuolewa, na kuna harusi ya kulala. Tunaomba ngojeni kidogo, ngojeni kidogo tuwaambie vile tunaenda. Najua bila mwongozo hatutaenda vizuri. Sasa tutafanya hivi. Nitawaambia vile tutaenda, na baada nikimaliza vile tutaenda kwa mpangilio na vizuri, utasimama tu hapo hapo ili tuweze kupangana kwa transport. So please, tukimaliza na tuende polepole. Nitaomba tutafanya hivi. Tutaanza pale, tunakuja hivi. Kama ulikuwa umekaa utakaa tu hapo. Kama ulikuwa umesimama utasimama hapo. So si mwingine apita huku mwingine huku, no. Tutapita hivi, tuanze hivi. Na ningeomba tusaidie familia. Huu ni wakati mgumu kwao. Tuwasaidie pia. Kama uko na mtu wa familia tembea na yeye, na zaidi ya yote tuzidi kujipa nguvu. Kwa hivyo kama uko na mtu wa familia, kama una rafiki unaona analemewa, tuende kutiana nguvu ili tuweze kumaliza hii nafasi. Kwa hivyo naomba tupite hivi, tusunguke hivi. Kama umeketi utaketi tu mahali umekaa. Kama ni wa kusimama usimame. Kwa hivyo naomba tuanze hivi, tusunguke hivi, tuje tukikaa tafadhali. Na kama kuna wale wa kutuongoza na wimbo. Yes, familia tuendelee kujipa nguvu. Tuendelee kujipa nguvu, usiashirie mtu. Ndio maana tumekuja. Usiashirie mtu, ndio maana tumekuja. Yes, ndio maana tumekuja ili umtie mwenzako. Ukiona anaishiwa na nguvu, mpe nguvu. Ukiona mwenzako anaishiwa na nguvu, mpe nguvu, ndio maana tumekuja. Ukiona mwenzako anaishiwa na nguvu, mpe nguvu. Yes, tuendelee kupeana nguvu. Nimekuambia usiachilie mwenzako. Sasa kwa sana. Kuangalia ndio vizuri, ndio uamini na ndio ujue ni kweli imefanyika, lakini zaidi ya yote tuendelee kujipa nguvu. Tuendelee kujipa nguvu. Tatembea na wewe pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu,
Tatembea na wewe hapa sikutaka ili niheshimiwe na yanikute mashaka pamoja na wewe mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
mahali Yes, Bwana Yesu asifiwe. Tumesema kwamba tuendelee kujipa nguvu. Ni vizuri kulia kwa sababu wakati ukifika wa kulia ni vizuri ukaweze kulia ili iko moyoni wako ikaweze kutoka.
Lakini ni vizuri tuendelee kujipa nguvu na kujua kwamba ingekuwa Mungu hangependa mama aende, hangeenda. Lakini ukweli ni kwamba siku yake ilikuwa imefika ya kwenda. Na kwa hivyo ni vizuri tuweze kukubali kwamba wakati wa mama umefika na mama ametuacha, na ni siku yake tuweze kumweka mahali pazuri. Kwa hivyo tuendelee kumsindikisha. Ningependa kusema kwamba ni wakati wa kuondoka sasa, tukielekea mahali kunaitwa Mariakani. Na tulisema kwamba na kamati ambayo ilikuwa andalizi ya hii mambo yote imeandaliwa na kamati ambayo ilikuwa hapa Mombasa. Tukasema kwamba ni vizuri tutoke mapema kwa sababu Mariakani si hapa, ili baada ya kufika Mariakani tukaweze kuendelea na ibada na kumaliza mapema. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba ni wakati nitamuita transport manager, na ningekuomba maybe pengine uko na gari yako. Kuna mwingine atapenda kwenda peke yake, lakini ni vizuri kwa sababu maybe transport inaweza kuwa hatuna magari mengi, lakini tuko na minibus tatu. Ningeomba kama uko na gari yako, maybe uko peke yako, unaweza pata mwingine mmoja wawili. Kwa hivyo ningependa kumkaribisha transport manager atuambie vile tutaenda na tutakutana wapi, ni vipi tutaanza safari yetu hapa na vile tutafika pale. Na ningeomba jambo lingine katika safari yetu. Mimi huwa napenda kuambia wazi watu wazi, in case hapa tulipo mahali hapa tuko na watu tofauti tofauti, tuko na makanisa tofauti tofauti, lakini mahali tuko saa hii tuko kanisa moja inaitwa kanisa ya Matanga, kwa sababu tumeunganishwa zote. Aidha wewe ni Mkatoliki, ni Wahindi, ni wawapi, zote tuko pamoja, ni Muhindi, ni Muislamu, zote tuko pamoja. Kwa hivyo huwa naomba watu, kama tunaenda kumsindikisha mama, na wewe pengine huwa unatumia, kwa sababu kuna watu huwa wanatumia na wanasubua, usitumie ukasubua watu. Aidha tukifika kule ama tukirudi. Kama huo unatumia, kubali utumie jioni baada ya kumaliza, ili tuweze kufanya heshima ya mwisho ya mama. Kwa hivyo asanteni sana, karibu sana transport manager aweze kutuambia vile tunaenda. Kwa hivyo tusikize kwa makini.
Habari zenu? Imefika wakati mwingine sasa wa kuondoka. Hiyo kipindi imeisha. Tukitoka hapa.
Wacha tuombee safari eh?
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa Israeli. Asante Bwana, ni kwa sababu umetukusanyisha mahali hapa Bwana, mfalme wa wafalme, ni kwa ajili Jehova Mungu wa Israeli ya kusindikisha mpendwa wako, mpendwa wetu Mungu wa Israeli. Nasi Bwana mfalme wa wafalme, tunaweka safari hii mikononi mwako Bwana, kutoka Georgia mpaka Kaptun, oh God my Father. Tunaomba Bwana ukawe pamoja nasi katika kutulinda na kutuhifadhi. Tunaomba malaika wa safari akatangulia mbele zetu e Bwana, ili kutufikisha salama. Nazo sifa na utukufu Bwana zitakurudia. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Kwa hivyo zote tuende pale, kama uko na gari yako, kama hauna gari, transport manager amesema ako na majina. Kama jina lako haliko pale, usiwe na wasiwasi, transport manager yuko pale, ataweza kutupaga zote. Kwa hivyo ni vizuri tujipange na tuhakikishe kwamba familia wote wameingia kwa magari yao ili tuweze kuondoka na kuelekea kule. Kama uko na gari yako, please usiondoke kama hujapata mtu mmoja wawili, ili tukielekea kule. Kwa hivyo asanteni sana, tuweze kuondoka sasa, tukutane pale nje na tuweze kupangana. Asanteni sana.
Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I am weak, I am worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, and lead me home.
Scattered, in mercy gathered, mended and whole, empty-handed, but not forsaken. I've been set free. I've been set free. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Ooh, I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Oh, I can see it now. Oh, I can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken to life. You take our failure, you take our weakness, you set your treasure in jars of clay. So take this heart, Lord, I'll be your vessel, the world to see your life in me. Oh, amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Ooh, I once was lost, The broken to life.
Nitaruhusu tumuulize wale baada ya kumalizana na haya itatoka, na kabla hatujaketi niruhusuni niseme karibuni sana, na nawaomba mnipatie nafasi tukaweze kufungua kwa maombi na tuombe. Baba wetu uliye juu mbinguni, katika jina la mwanao Yesu Kristo tunakushukuru na tunakubariki Mungu wetu. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umekuwa rafiki yetu, umekuwa ngao na umekuwa tumaini letu. Wewe umekuwa msaada tangu wakati habari za mwenda zake zilizotufikia. Mungu na Baba yetu, umeandamana nasi, umekuwa msaada katika kila eneo la uhitaji. Na sasa Bwana, lisaa limefika na siku ndiyo hii. Tumefika katika boma hili ili Bwana tuweze kustiri mwili wa dada yetu. Ninakushukuru kwa sababu ya kila kamati Mombasa iliyoketi, kamati iliyoketi Mariakani na kwingineko kote mahali palipoketi mtu akanena jambo, akawaza, akapangilia kuona kufanikiwa kwa siku ya leo. Watu hawa ambao Bwana wamekuwa wakichukua nafasi za masaa yao na muda wao wa kuzungumzia kuona siku hii ya Ijumaa ya shaitani imetimia, uwabariki kweli kweli. Msafara ulitoka Mariakani na wengine wakatoka katika maeneo yao, wamekutanika pale pale Mombasa, na hatimaye Bwana wameweza kusafiri na kufika salama. Twalibariki jina lako Mungu wetu na Baba yetu. Tuulize uwepo wako katika mkutano huu. Tumeandaa hema ya mwili, tukaandaa hema za wageni kutoka sehemu zote. Tumekuandalia hema mioyoni mwetu ukakae. Bwana na Mungu wetu, wewe hekalu na mahali unapotoshea ni moyoni mwa mwanadamu, na hiyo nakuomba hata kwa wale wako katika sehemu za paki na kwingineko, fanya kituo uko katika maisha ya mtu siku ya leo, akasikie ukuu wako, akakuelewe kwa njia ya kipekee. Tunapoanza ratiba yetu ya siku hii ya leo, Mungu na Baba yetu, ukapokee sifa, heshima, adhama na utukufu hadi tamati. Jitulie utukufu, maana wewe ni Mungu. Twanena kinyume ya Maroho yale hujitukuza wakati kuna umati wa watu. Kuna mapepo hutaka kujisifu kwa kuwa kuna mkusanyiko wa watu. Twanena kinyume ya roho hizo, twaziapisha kushindwa na kusambaratika katika jina la Yesu Kristo. Sauti za jazba ambao huchemka ndani ya mtu kwa kutafuta kutaka kuonekana, maana kuna mkusanyiko wa watu. Siku hii ya leo, sherehe na mkutano wetu umeandaliwa na moja, na ni wewe na tumsindikishe mwanao kuja kwako, na kwa sababu hiyo tupatie uvumilivu, amani na utulivu, na sote ukatupatie uwiano, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Jina lako litukuzwe kwa sababu ya uongoza ratiba siku hii ya leo, uwafanikishe katika hatua zote, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tuomba na tumeshukuru. Amen, amen. Unaweza ukachukua nafasi yako.
Kwake anafurahia. Watu wa kutoka Nakuru mpo? Nakuru, Nakuru, nimeambiwa kwamba tuna watu wa Nakuru. Wako wapi? Wewe peke yako? Oh, karibu. Najua kuna wengine ni vile hawataki kuinua mikono. Tuko na watu wa Kerugoya. Watu wa Kerugoya wako wapi? Kerugoya. Wale watu wote wametoka sehemu za bara. Mko wapi? Watu wa bara? Oh, asante. Wapigeni makofi mazuri. Yes, tuko na watu wale wametukaribisha hapa Mariakani. Wale wametukaribisha Mariakani. Inueni mikono kama ni mtu wa Mariakani. Ah, pigeni watu wa Mariakani. Ah, watu wa Mariakani si ndazi. Ndio vizo. Asante. Yes, watu wa Mombasa, tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Na mko smart, hata wa huku mko smart. Yes, hao ni wa wapi? Oh, wachungaji. Kuna wengine si wachungaji lakini tu wamekaa. Hamjambo wachungaji? Praise the Lord. Wajua saa hii Mungu akija, kama Mungu anataka kunena hapa, saa hii yule mtu ataulizwa swali na Mungu kama kuna kitu itaharibika mwanzo ni mimi. Wa pili ni wachungaji. Ama si kweli? Mungu ni Mungu wa mipango, anajua yule anaendesha sherehe yote MC. Kwa hivyo karibuni sana na kila mtu ajisikie yuko katika mahali ambapo anatakikana. Leo tumekuja ni kwa sababu ya mama, na tunajua kwamba kifo yake ilitokana na accident. Hakuwa anajua kwamba siku hiyo ataenda, lakini Mungu aliipanga pale mwanzo, hata kabla hajazaliwa. Mungu alikuwa anajua kwamba njia yako ya kuja kwangu utapitia njia hii. Si kimakosa, hajaenda kimakosa. Mungu ndiye anajua ni kwa sababu gani akamchukua kwa hiyo njia. Mwanadamu ni wa harusi tatu. Harusi ya kwanza ni ya kuzaliwa, ya kwamba wakati ambao ulizaliwa wazazi walikuwa wanafurahia, wanakula, wanakunywa, lakini wewe kwa sababu umeingia katika ulimwengu ulianza kulia. Na mtoto kama hajalia huwa atoke hospitali, kwa sababu daktari huwaga anajua huu mtoto hajatambua ameingia wapi. Harusi ya pili ni ile ya kuolewa na kuoa. Hiyo ni harusi ya pili, ya kwamba marafiki wanafurahia na wewe unafurahia kwa sababu tayari umeingia katika hiyo harusi. Harusi ya mwisho ni kifo, ya kwamba saa hii mama anafurahia, hajui mambo ya ODM na hii ile inaitwa UDA, hii imefuma sana. Ni UDA, hii ya wheelbarrow. Yeye hajui hiyo mambo ya hasara na hii nyingine mnasema. Yeye hajui vitu zimekuwa ghali, yeye amepumzika. Amepumzika. Hiyo ndio harusi ya mwisho, kwamba sisi tunalia lakini kwake yeye anafurahia. Na sisi sote hapa mtaenda, nyinyi mtaenda. Yule atakuwa wa mwisho ni mimi, sababu lazima niwahudumie. Na ukitaka usiende haraka, hata kanisani anza kujipa shughuli, sababu Mungu akiona hauna kazi anaangalia, anaona yeye huyu mwanzo nimeona kama hana kazi, anakuita. Ndio maana huwa unaona ma MC na wachungaji hawaendi sana, sababu Mungu anaona wana huduma. Kama hauna huduma, Mungu anakuchukua. Na tena usiombe Mungu miaka mingi ya kuchoka. Ndio kuna watu wanaomba miaka mingi anapewa 110. Hata siku ya kwenda hajui. Mnaenda kumuita, mnasema tulienda kuita mama tukapata alienda. Hata yeye hakujua anaenda.
Anaita watoto wake, anawaambia vile nasikia ni kama kuna kasafari naenda. Watoto wanamwambia acha kusema hivyo mama. Anawaambia hapana, nasikia kweli mimi naenda. Tondu ni ararĩrio no nĩ ithe witũ. Hĩndĩ ĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we, igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ ti tũhũ gũturagia ndu.
Na sitaongea mengi kuhusu maneno ya familia sababu yote yatendeka kwa wema kwa wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu. Sisi kama familia yenyewe tumeguzwa kwa kumpoteza dada yetu. Na vile tulimpoteza, nakumbuka akija kupatana na ile ajali, alikuwa ameniacha nyumbani, alikuwa amekuja nyumbani ile Friday ili ateremke hapa Mariakani Saturday. Bwana asifiwe. Huyu dada yangu sijui niseme nini, lakini Mungu ni mkubwa na twafaa tushukuru Mungu wetu katika kila jambo. Hali ya kulelewa, tumelelewa pamoja, na yale ninaweza kunena kama mwanafamilia ni vile tulilelewa. Huyu dadangu vile mmesikia, mtasikia eulogy, tukilelewa kuna mambo mawili huanga nakumbuka, sababu mimi ni mkubwa wake na yeye ni mdogo. Tulikuwa tukitumwa mahali pa kuchota maji, nikichukua ile kile chombo cha kuchotea maji, mimi nikiwa kijana nilikuwa napenda mchezo sana. Kile chombo cha kuchotea maji, sababu ni cha plastic, tulikuwa sababu kuna mteremko pale, naenda nachukua kile chombo kama kijana na naifanya gari, chombo kinararuka, narudi nyumbani bila maji. Na naenda kusema kwa mama, napata mshahara wangu. Kingine, kuna siku ingine wakiwa na ndugu yangu mkubwa ambaye ni marehemu, walinibigirisha kwa drum mpaka nikatapika. Hayo ndio nakumbuka, lakini niwaambie alikuwa msaada katika familia yetu, sababu ule mwaliko alikuwa ametualika ni wa mwaka kesho hapa kwake Mariakani katika family get togetherness, na kweli alitualika sababu tumekuja pamoja katika hali ya huzuni. Sisi tunawashukuru nyote kama familia, wale ambao wametushikilia, wale ambao wamekuwa na sisi kutoka mwanzo na wale wametoka sehemu mbalimbali katika nchi yetu. Mungu awajalie na awafanyie makubwa, sababu dada yetu mahala ameenda, sisi ndio tutaenda kumkuta, lakini hatarudi mahala hapa. Tutajipa moyo. Nikifunga nitaipia wimbo wa Kikuyu inasemanga, tiga wale mwena wakwa ũndũra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye, nĩnyonaga ũrĩa wĩkaga arata aku, ũmahingũragĩria hitho makũmenye, nacio njiaro ciao ciothe nĩ ndathime. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai, wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Waũnirie ngoro yakwa na hũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo Kujitukuza akitenda mambo mazuri na mambo mabaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mjue ya kwamba mimi kama mwanafamilia, ile kitu ningewaambia ni kitu inaitwa ubea kwa Kiswahili. Sababu tangu dada yetu alipotuacha huko bara kumekuwa na ubea. Bwana asifiwe. Na maandiko ya Mungu yasema tuache ubea. Maandiko katika kitabu cha Kutoka mlango wa 18, pale Yethro alisikia yale makuu Mungu alikuwa amemtendea Mose na akaenda kumlaki pale jangwani. Alichukua ule mke wake Sipora na watoto na wanawe wawili, mmoja Gershomu na mwingine Eliasaru, akaenda kumkuta katika kile kijiji cha kina Sipora. Kulikuwa na ubaya mwingi sana. Sipora katalikiwa, mumewe Sipora katoroka, lakini alikuwa ameenda kufanya majukumu yale alikuwa ameamrishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mjue ya kwamba ubaya unapita, mjue hakuna mtu hafi bila kwa sababu. Huyu dada yetu ametuacha kwa njia ya accident. Mimi sijui nitawaacha kwa njia gani na mwingine hajui. Kwa hivyo ujue ya kwamba uwe unakaa tayari, sababu each and every living man is a candidate of death. Umenielewa? Leo ni wewe, kesho ni mimi. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Tunaachania hivyo. Nashukuru.
Yes, mpigeni makofi mazuri. Lakini wewe ni pastor na nitakwambia jambo moja. Watu hawatakosa kuongea. Andũ mekwaria meke atia? Andũ nĩ magaga cucu cucu. Ona gũkĩrĩ andũ mekuga ploti ĩyo nĩ nini twaima haha, ithe tiguo? Andũ nĩ makĩagaga kwaria tuona ithandũkũ rĩu ti rĩrĩa tũreciragia. Andũ matingĩaga kwaria. Kana mũtikwaria? Ta atumia no mahote gũikara matarĩtie. Ai. Kwa hivyo wale wanaongea wacha wafanye nini? Umbea hautaisha. Ukiisha pengine tutakuwa tumelala. Kwa hivyo ukienda ukisikana na mtu anaongea maneno ya mwingine, wewe wachana naye, wewe endelea. Si saa hii kuna mtu anaitwa mwizi na alikuwa na rafiki. Wewe wacha wakuite mwizi, wewe tembea. Unafikiria nguo yako watu wakiangalia leo wanasema, mama leo haja machi. Naona kiatu ni ya blue, nguo ni ya blue. Watu hata acha kuongea. Wacha watu wafanye nini? Ukitaka wamanyamaze waue. Lakini kama wako hai lazima wafanye nini? Huyo isikusumbue. Ukisumbuliwa na maneno ya kuongea kwa watu wewe ndio ta, wewe ni wokorwo na kĩronda gĩa kĩ? Ndũtigane na andũ ndũreke marie. Ngai akĩrĩ we ũyũ kĩrĩa kĩratũmire agĩre mamu. Yes, kwa hivyo tukiendelea, naomba kama kuna mtu akifika hapa ni mheshimiwa anataka nafasi ya kuongea, tuko na pastor pale, UDMC mwenzangu, andikisha jina hapo ndio tuwaite. Nikiendelea nataka kusema kwamba tuna rafiki wale watu wamekuja kwa Unitas. Unitas, tujue nani anaongea kuhusu Unitas. Unitas ni sacco, huwa inakopesa mtu pesa. Ukiwa umeweka kwa 10,000 wanakupatia milioni 1, unalipa na miaka 50. Asante. Ĩndĩ rĩu kaita akĩigua ndĩkuo. Haleluya. Hey, mũtungatĩri rĩu ekuo. Asante. Rĩu nĩ hĩndĩ ndaigua ndĩkuo. Okay.
Naitwa Jacqueline Njoroge. Mi ndiye msimamizi wa branch ya Unitas Kongowea, na nimekuja na mwenzangu asimame tu afanye watu hivi. Asante, naitwa James. Yeye amewakilisha mikopo, ako side ya mikopo. Tumekuja kuleta rambirambi zetu kwa familia, kwa marafiki, kwa dada yetu Mary ama Mama Ndung'u, aliyekuwa mmoja wetu katika Unitas, na tumeenda safari mzuri na yeye, amekuwa rafiki pia, na tumeleta rambirambi zetu kama Unitas na kama mimi binafsi. Chenye tu ningetaka kuhimiza familia, ningetaka tusome jambo moja ama mbili kutoka kwa Mary. Kitu moja yenye nimejulia Mary nayo ni kuogopa Mungu. Na angeniambia, "Tafadhali manager, usinipigie simu on Friday, nitakuwa kwa maombi." Kwa hivyo kama kuna kitu tunafaa kusherekea leo, Ni safari ya Mary, sababu ameenda kwa mwenye alikuwa anayependa zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwake hii ni harusi ya kwamba kwenye alikuwa anatarajia kufika, Mungu amemfikisha, na kwenye amefika ni kwenye alikuwa anatamania kila siku ya kwamba afike. Kwa hivyo yetu ni kuambia pole kwa familia na kwa wenzetu wote, na kwamba Mungu atawafariji. Kuna kitu moja kabla Mary hajaondoka tulikuwa tumeongea na yeye, na nakumbuka hata Domo tulikuwa tumeongea na yeye, alikuwa tu na ile azimio ya kwamba tuweke agency ya Uniters hapa Mariakani, na nilikuwa namuuliza kila saa, namuuliza Mary, unasema tulete agency Mariakani ya Uniters na bado hatujaweza kupata customers kutoka Mariakani. Ananiambia hapana, we panga siku nitakuja, tukuje nikuonyeshe marafiki zangu wa Mariakani. Na ilikuwa tu hoja mzuri na yeye, ilikuwa matamanio mazuri yake ya kwamba tuweza kuwa na agency hapa Mariakani. Kwa hivyo kama wish ya Mary ama kama bila Mary vyenye lilikuwa, tutaweza kupangana na Dongo tuone vyenye tutaleta agency wetu wa Uniters hapa Mariakani, na ili tukaweze kuhudumia watu wa Mariakani. Na wenye hawajui Uniters, Uniters is a sacco, na tumekuwa hapo kwa miaka 28 sasa. Kwa hivyo sisi si wageni, bali ni wageni tu Mombasa. Kwa hivyo kama matakwa ya Mary ya kuwa tukuwe na agency hapa Mariakani, tutafanya vile tuwezavyo na ili tulete agency yetu hapa Mariakani kama matakwa moja ya Mary. So kwa familia tunawapa pole na tutaendelea pamoja, na kama Uniters tutajitolea kuwapeleka through the process mpaka mmalizie, kwa sababu Mary alikuwa mwekezaji na sisi, na tutawasaidia mpaka ile wakati yenye mtasettle mambo yake yote iishe. Na kama jukumu la Uniters ya kujali members wetu ama wapenzi wetu, sisi kama Uniters tumeleta kitu kidogo na tutaketi na familia tujadiliane, na hiyo pesa iwawezeshe kuendelea. So tutawapea 50,000 ili muweze kujiendeleza kama familia, na tutawasupport mpaka mfike kwenye mnafaa. So tunawashukuru sana kwa kutushikilia, na tunaomba Mwenyezi Mungu awape nguvu na muweze kuendelea, na Mungu awabariki. Na kwenye Mary ameacha nafasi, hakuna mwenye aweza ingia kwa hiyo kiatu, si tunajua hivyo. Hata tukiwaambia kuna mwenye atawashikilia ama afanyie jambo, hakuna mwenye aweza linganishwa na mama yetu hapa. Yenye huwa tunawaombea ni kwamba Mungu mwenyewe, sababu yeye ndiye anamjua na alimuumba, aweze kufill hiyo nafasi na ili mjihisi kwamba mko vile mngekuwa na Mary. So tunawaombea Mungu awape nguvu na awarehemu. Naye mama yetu tunamwambia pongezi kwa safari njema, si ndio? Tumzidikishe, tuache apumzike, sababu amefanya kazi yake vilivyo, na hakuna mtu aweza simama aseme hajamaliza kazi yake. Kwa hivyo tunawaombea mpate amani na Mungu awabariki. So asanteni sana, na in case of anything, kama mnahitaji kitu kuhusu Uniters, tutaacha contact zetu, tutapea MC contact za ofisi. Ukitaka kujua zaidi ya Uniters, tutawaachia contact zetu. So asanteni, Mungu awabariki.
Yes, asante. Kwa hivyo tuingie Uniters. Hatuko hapa kufanya kampeni, si ni kweli? Lakini kitu kizuri si ni kizuri? Ukitoka hapa uongee na yeye, kama uko pale sokoni wapi, huwa tunasema sacco ni nzuri. Huwa unapewa loan, unalipa loan na uko na saving. Unajua bank huwa inatupatia loan, kama last year nilipewa kama 10 million. Baada ya kulipa ile 10 million, account yangu ilikuwa zero. Lakini nilichukua last year pia wakanipa 200,000, nikimalizia 200,000 kwa account yangu saving nilikuwa na 100,000 ambao huwa ananiambia siwezi toa mpaka nijipange. So ukiangalia sacco na bank ni vitu mbili tofauti. Mimi ni member wao, Lakini hawajanipa kitu niwaongeleshe, lakini vile wanaweza shikwa na huruma na mimi wakanipa 50. Haya, si tunaendelea? Si tumetoka kwa Unitas. Na umeona ni watu wazuri wako pale Kongowea. Na fikiri kabla hatujatoka ni vizuri kama ujuane na wao, namba zao uchukua. Wangenipatia t-shirt ningekuwa nimevaa, ile walinipa ilizeeka, haiwezi kuja mbele ya watu kama zile huwa mnafaa kule nyumbani. Baba, mnaona vile mko msmart hapa. Saa hii nyinyi mtu akiwaona jioni unashindwa kama umebadilishwa ama ni nyinyi. Kisoksi kwa kichwa, kitishati ya joho tena ndio hiyo, kileso kimeraruka ndio hicho. Wengine wakikosa hiyo masoksi wanavaa tu suruali ya mtoto kichwa. Sasa unashindwa huu ni yule nilikuwa nimeona ama ni mwingine. Si mwe mnakaa hivi sasa mlivyo vile mko smart, si mwe mnakaa hivyo kila saa. Yule mtu ako hapa na bibi yake jioni anashindwa huu ni yule ama amebadilishwa. Kichwa kistoking, kileso kimeraruka. Nashindwa huyu ni yule, lipstick imeoshwa. Anyway, haidhuru. Mungu aliwaumba muwe mnatufurahisha. Wacha twende moja kwa moja kwa kanisa. Nataka kuita deacon aweze kuwasalimia. Na kwa sababu kanisa watarudi, ningeomba tuende kwa haraka sana, kwa sababu pia tuko na wanasiasa, tutawapatia muda kidogo. Kwa hivyo ningependa tuende kwa haraka sana. Kwa hivyo Deacon Duncan Mwenda aje atusalimie kwa haraka sana. Mwenda njoo, si kuhubiria watu waokoke, wataokoka baadaye. Sasa hii ni kuwasalimia kama mtu wa kanisa. Pastor, nisaidie na hiyo microphone ya marafiki.
Habari zenu. Asifiwe Bwana Yesu. Mimi naitwa Duncan Mwenda. Tumekuja kutoa bye bye zetu kwa mama, kwa kuwa amekuwa mmoja wetu kule Mombasa kanisani, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya ushirika wake. Amekuwa mtu wa maana, kwa maana ni mtu alipenda amani na ni mtu alipenda utaratibu wa kumwandama Mungu. Na kipindi kile alitafuta mahali pa kutulia, alipata ushirika na akajengwa katika ule ushirika. Hapo hapo akapata wokovu, hapo hapo akabatizwa, akatumbukizwa kwa maji. Hapo hapo akatamani vipawa vya kumhudumia Mungu. Mtumishi wa Mungu amekuwa mtu wa maombi na amekuwa akimuinda Mungu kwa bidii. Nafikiri umetoka Mombasa, tumekuja pamoja, umeangalia hiyo distance. Lakini mama hakuhesabu hayo. Kwa kuwa mimi ndio nijiandae na niende kanisani, mama amefululiza kutoka hapa mpaka Mombasa. Nikiingia kanisani yeye tayari ameketi. Na alilolinena ni kwamba mimi nina bidii ya kumtafuta Mungu. Akatulia kwa kiti na akalisikia neno. Naomba muwe watu wa kumtafuta Mungu, kwa maana alichimbika katika neno, nalo neno alilipata na likamshibisha, likamwandaa kwa ajili ya safari aliyoko kwa sasa. Mtu wa Mungu hakuchoka. Baada ya kuelewa vipawa vya Mungu, alifululiza kuinda maombi. Pastor Ndung'u ndugu yake, Pastor John, sio Ndung'u, ndugu yake atakupa ushuhuda. Walisafiri pamoja hadi maombi kwenda bara. Angeketi atulie katika mfungo kwa ajili ya kutafuta Mungu na kumpata. Hayo yote hakuchokeshwa nayo, na gharama hakuiangalia, kwa maana alijua dhamana ya mwanadamu ni kumrudia Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Kilichocho cha muhimu ni mwanadamu ujue ya kwamba ya dunia inaisha, na Na tunapoyatafuta tujue ya kwamba Mungu anawinda nafsi zetu ili zikamwandame. Gharama yako ni nini? Ni kutafuta pesa? Ni kulinda jamii? Au ni kutafuta Mungu ili akupe tulizo? Naamini ya kwamba tumekuja kama kanisa tushuhudie kazi ya Mungu iliyotendeka na iliyokamilika. Na Mungu awabariki.
Amina. Mpigeni makofi mazuri. Waga nakwambia ukisikia mwanaume anaongea polepole ana ma. Wakati huu ningependa kumwalika chairman wa hapa Mariakani, Mr. Kazungu, aweze kutusalimia. Mr. Kazungu yuko wapi? Wala kuambia machairman hawachaguli watu hivi hivi.
Ni watu wameshiba.
Watu wameshiba na watu wako na mali.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwanza ningependa kuwakaribisha nyote mjini, mji wa Mariakani. Mimi nikiwa kama host hapa nasema tumefurahia sana kwa sababu tulikuwa tunajua mama ana familia mbili, ya Mariakani na ya Mombasa, na tumeshukuru sana vile familia kubwa ya Mombasa vile mmekuja, na nafikiri sio nyote mmekuja, huenda ikawa kuna wengine wamebakia. Kwa hilo sisi tunawashukuru sana sisi kama wananchi wa Mariakani, watu ambao tumeishi na mama vizuri kama jirani, kama ndugu, kama familia. Kabla sijasema chochote, ningependa kwanza nitambulishe ile kamati yangu yenye tulifanya hii shughuli hapa nyumbani iweze kupata ufanisi mkubwa. Ningeomba wale wanakamati kama wako pahali peupe tu wasimame na wainue mikono.
Committee members please, mahali popote ulipo. Asante.
Mama Regina, mbona si kuna wengine bado wako hapo? Yes. Hao ni baadhi, wengi bado wamekwamia makazini, watakuja baadaye, lakini pia lazima tuwatambue. Basi kabla sijapeana shukrani zangu za rambirambi, ningependa kwanza watu wa Mombasa na wale wenzetu wa kutoka bara tutambue uwepo wa area MCA wetu, tuko naye hapa Bwana Frank Kimosho, tuko naye hapa. Itafikia wakati wake yeye ataongea, alafu na yeye ataita wale wenzake. Basi mimi kama Kazungu nafurahi sana kuona hii hali vile imeenda, kwa sababu mama tumekaa naye kama jirani, na mimi mama ndio alikuja kwangu. Mimi kwangu ni hapa, hizi gari zimepakiwa hapa. Huyu mama nililetewa na Pastor Mbugua, akaja akasema, mama, mimi nataka tuwe jirani. Nikamwambia mama karibu. Basi tukakubaliana, tukawa familia moja na mama. Ndio mnaona sasa hata mimi ndio walisema wacha niwe kiongozi, kwa sababu ninamjua mama vizuri na ile hali tumeishi na mama. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu, yeye hachagui mdogo wala mkubwa. Yeye alikuwa ni mtu saa yote ni mtu wa kufurahia na kusaidia pia. Basi kwa sababu ya ule wakati ambao tumepewa, mimi sitakuwa na la ziada, ili bali tungependa tu Mwenyezi Mungu aweke mwili wa mama pahali pema peponi, ili naye aende tutayarishie pia sisi safari zetu zitakapofika, tuwe nasi tutakuwa pamoja na yeye. Mimi nitakwambia pale nikisema asanteni na mwe karibu sana. Thank you.
Asante. Pigeni Kazungu makofi mazuri. Asante. Ukiona mwanaume ana maintain weight, hiyo si mchezo. Yes. Chairman wa Mombasa, Mr. Kazungu. Mr. Wananchi yuko wapi? Yuko chairman wa Mombasa? Chairman kutoka Mombasa. Oh, ndiye huyu.
Nilikwambia wenye kakitu wafanye haraka, mosmos. Na hata maneno yao si mengi na haongei na sauti. Karibu sana chama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa kutuongoza na kufanikisha hii safari mpaka tukafika mahali hapa. Kwa hii familia kuwapea pole. Bwana asifiwe. Ningependa kutambua kamati ambayo nilikuwa nao Mombasa na wale wanabiashara ambao tunafanya nao kazi na Mama Ndung'u mpaka ile siku ya mwisho akija kutuacha. Wengine tumewalika kutoka mbali na marafiki zake sana. Wamefanya nao biashara miaka mingi, wametoka all the way from Naivasha. Tulikuwa tunashirikiana na wao kwa kamangu wasimame na wanabiashara pia. Hiyo group ambayo imesimama tumeweza kushirikiana na wao pale Mombasa checkpoint kwa maneno mbili tatu, mpaka leo asubuhi tukaweza kufika mahali hapa kwa safari ya mwisho ya mwenda zake. Nawashukuru sana, nawashukuru tena sana, lakini ningeomba tu MC unipe nafasi mbili tatu za wanabiashara ambao tumeshirikiana nao kwa hiyo kazi yote, naweze kuongea maneno mbili tatu. Nikiita Mr. Karigi mahali hapa na Joel Kariuki na Meshek Murithi, karibu.
Yes, tuharakishe kidogo tusalimiane ili tuweze kuendelea. Hao wengine naona ni kama hawako ama wako. Yes, muje ili tuweze kusalimiana. Asante sana. Kongoya kwageire indo ona mundu muhuthahuthu mwiri ukamenya ikoragwo ni mwiri ti indo kwaga kuria njiguaga kabici mutiguraga na waru ndo athiaga akioyaga akĩgũraga.
God is good and all the time. Amen. Kwa majina yangu mimi naitwa John Karigi Mwangi. Huyu alikuwa chairman wangu wa kamiti. Mwenda zake tumefanya kazi naye miaka mingi sana, ni familia rafiki yangu. Hata sina maneno mengi ya kusema, lakini kuna neno moja tu nataka kuongea. Familia, msione kama mmeachwa. Hata sisi wenyewe ambao tulikuwa karibu na mwenda zake pia tumeachwa na nafasi, na ile nafasi ameacha, sijui kama kuna mtu mwingine atapatikana wa kuisimamia. Sina mengi, Mungu awabariki.
Asante.
Kisha hii safari nawashukuru sana. Mama, nikiongea kuhusu Mama Ndung'u, tumekuwa naye kwa urafiki karibu miaka 2 hivi, mwaka mmoja. Kwanza huu mwaka umezidi. Bwana Yesu asifiwe. Siku yake ya kupata accident tumeongea na yeye saa 5. Akaniambia before nikifika Mombasa kama nitakuwa nimechoka sitakuongelesha, tuonane on Monday. Kama sitakuwa nimechoka tutaongea. Bwana asifiwe. Ile simu nyingine ambayo nilipata amepata ajali. Na kweli yenye alikuwa ametabiria tuonane Monday, nilikuja kupatana na mwili wake on Monday. Bwana asifiwe. Ni huzuni sana, lakini Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Kwangu nimeachwa na mwanabiashara, rafiki na mama ambao ni wa karibu sana kwangu. Na najua hiyo nafasi ambayo ameacha haina mtu wa kujaza hiyo pengo, labda Mungu peke yake. Asanteni sana.
Yes, mnapigia chairman makofi kidogo hivi na mbunge akisimama hapa mtapiga vizuri. Pigeni hiyo kamati mazuri, makofi mazuri. Asante. Hivyo hivyo imelia. Hebu pigeni kamati ya hapa makofi mazuri ya kina Kazungu. Yes, na Kazungu na watu wako muingie Unitas. Tutawapatia pesa mjenge huku. Hii majumba msimamishe, msimamishe mkiandika Unitas. Yes. Yes, si mniruhusu niende haraka haraka kwa sababu ya time, eh? Lakini leo siku tumeitoa ni kwa sababu ya mama. Tumesema kwamba kwa sababu naona tuna viongozi mbalimbali. Tumesema kwamba tuko na MC mwenzangu hapa, Pastor. Kama umefika na wewe ni kiongozi utapata nafasi dakika 2-3. Tutakuwa na wakati wa kusalimiana kidogo ili tukiendelea.
Na kwa sababu tunajua kwamba hatutapiga siasa sana, lakini mahali watu wawili watatu wakokosi ka siasa kidogo na siasa ya amani, si ndio? Tutawapatia nafasi hata kama ni dakika mbili mbili watusalimie tukienda. Bila kupoteza wakati, ningependa kuita Regina ambayo ndiye anasimamia hii kijiji, ndio atuitie chief, alafu ndio tukiingia kwa wanasiasa wetu ndio tuwe tunaenda tukimalizia tupatie kanisa. Karibu sana Regina. Wewe ndio Regina, wewe ndio simamia huku. Unajua kule kwetu bara, mimi nimetoka mbali sana, karibu mpaka wa Kenya na Uganda. Sasa kule kwetu wamama walipewa uongozi kwa sababu wanaume walilewa sana. Hapa ni kukuangalia, walikuangalia wakakupima wakakupatia. Sawa sawa. Wacha tusikie sauti kama ni ya Mtongolia.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi sitakuwa na mengi ya kuongea. Tumeondokewa na mama yetu mwenye bidii sana. Tulipopata hii habari kama wakaaji wa Kaptuku, tulipigwa na butwaa sana. Manake mama huyu alikuwa mcheshi, alikuwa mpenda kushirikiana na wenzake. Tunapokuwa na kitu hapa mtaani tunaweza kushirikiana pamoja. Kama ni kitu anajitolea kabisa. Hata mara ya mwisho kuna mambo ilikuwa tumepanga tuwe tufanye, lakini Mungu mwenyewe ndo anajua kwa sababu gani ameweza kufanya hivyo. Kama wakaaji wa Kaptuku, nawashukuru kutokea kifo hichi kitokee, tuliweza kushirikiana na familia kwa chochote, tuwe pamoja. Maanake heri tuwe nao tuweze kuwafariji. Naomba hata haya yakipita, majirani tuweze kuwa karibu na hii familia kwa ajili ya mama alivyoishi na sisi hapa mtaani. Asanteni.
Yes. Mpigeni makofi mazuri. Huyu ni ukikosea na kuomba naomba nikushike. Na unamwambia naomba usinishike. Naomba uniitie chief.
Naomba wazee wa nyumba kumi yangu mahali popote walipo waweze kunipungia mkono. Wazee wa nyumba kumi.
Nyumba kumi, nyumba kumi. Oh, asante, asante.
Naongea kwa niaba ya chief na sub chief, tungekuwa nao lakini wameweza kutoa pole zao kwa sababu zisizoepukika, hawawezi kuwa hapa. Lakini kutokea hii shughuli ianze, tuko nao, wanatusaidia kwa mambo mengi. Asante.
Asante, mpigeni makofi mazuri. Na hawa watu wa nyumba kumi kama serikali tunataka kuangalia vile mtakuwa mnapata kitu. Ukichukua uongozi. Kwa hivyo nyumba kumi si leo, wajua leo msinidai. Kwa serikali mpya ikiingia tutaanza kuangalia nyumba kumi ama vipi? Hata kama ni kaelfu, si ni kweli? Asante. Sasa nataka kuita mtu wa mwisho ndio nikaweze kuingia kwa wanasiasa dakika tano tano.
Tumpigie MC Kairu ambaye amewafikiria watu wazee wa nyumba kumi. Sijui kama mabishop na mapasta mtatufikiria serikali yenu.
Hao mtakula sadaka.
Basi kama alivyotangaza leo mtatoa sadaka ili niweze kukula basi. Tunataka tumtambue mgeni mmoja, marafiki mashuhuri, kabla hajaita hao waheshimiwa wengine. Mimi kama vile imetangaza na kama MC wa leo, nataka niseme kwa kweli, wengi wa Kongowea wananijua. Somo wangu yuko hapa, wale wote walijua Gatura. Tulifanya kazi na Gatura miaka yote, na mimi ndiye nilitoka kuwa pastor mapema, na nashukuru Mungu kwa sababu mtu yote alikuwa Kongowea miaka hiyo ananijua. Kuna mgeni mmoja nataka tu tumtambue. Mimi wakati mama alipokuja hapa Mariakani, mimi ndiye nilimkaribisha, na nishawahi toka hapa na yeye tukaenda Kilifi kumuona mama moja ambaye mama amekuwa akimsupport. Na kwa sababu namuona hapa kama mchungaji na kama rafiki wa mama ambaye amejitahidi akaja, Hadija, mimi nataka nikupatie nafasi nikipatia waheshimiwa. Huyu mama ambaye kuja hapa nilipelekwa na nikaenda na fundi na mama akamjengea nyumba ambayo anaishi. Kando na biashara zenye amekuwa akifanya, huyu mama nilipelekwa mpaka kwa plot yake na mama, na akaniambia ni kama mwanangu, na akamjengea. Na kuna watu hapa mashahidi wanajua, aliyelala hapa ameboresha maisha ya huyu mama, anaitwa Hadija. Nimetoa fursa hiyo ili akaweze kusalimia, ili wakati watu wafanya biashara, wanapofanya shughuli, fikiria lingine, huyu anaishi kwa nyumba. Hebu Hadija wasalimie, na najua hawezi nikumbuka.
Anaweza kosa kunikumbuka.
Hamjambo nyote, mwendeleaje? Ndosndati. Mimi naitwa Hadija Jaliwa, naitwa Hadija Jaliwa kutoka Mtondia.
Ongea Kigiriama, wachana na wale wako, nitakutafsiria.
Naongea Kiswahili, kuna marafiki.
Ah, sawa.
Naitwa Hadija Jaliwa kutoka Mtondia. Mary ni rafiki yangu wa karibu sana, na sikujua kwamba ajali ile itatoka kwa sababu siku ya Alhamisi tumeongea na nilikaa na yeye mpaka saa 8:30 ndo nikatoka pale kwa Makabi. Sasa mimi nilikuwa nimeenda Bamba masishini, kuna mzee mmoja anaitwa Hitman akanipigia simu akanambia rafiki yako amepata ajali na sasa amekufa. Simu ilianguka chini na ikatoka beti na nikaifunga kabisa. Sikupata amani mpaka dakika hii, lakini Mungu ampeleke pema peponi, barabara nyembamba ya uzima wa milele. Kwa sababu ni rafiki yangu. Sina la kusema hapa nilipo, ninajua kijana wake, ninajua mamake, wote aliyemzaa huyu mama namjua, maana ameniletea akanionyesha, mpaka shemeji yangu Njoroge pia najua. Kwa hivyo mimi sina la kusema, ila Mungu akae pamoja naye milele na milele.
Unafungulia wenye kuhitaji, hiyo ndio itakufanya Mungu akufungulie milango. Ukisaidiana na wenye kuhitaji na ukitembea na kila watu aina, Mungu atakufungulia milango. Katika mimi dhimu yangu huwa niko na dhimu kila mwaka, na mwaka huu naambia watu kwamba mahali hapo umetoka ama mahali unaishi, kuna watu waka tunaona vijana wanalewalewa mtaani, wafanye rafiki. Wengine kwa sababu tuko na magari ama kwa sababu umewekwa kwenu barabarani, wewe ni msafi, ukiwapata wale wenye kijiji ambao mlikuwa mnasoma na wao, wewe unaona watu wamelewa, watu ambao wamepotea. Lakini wakati utakuwa na wahitaji, ukienda wao ndio watachimba kaburi. Wazazi wakienda wao ndio watachimba kaburi. Ile kazi ambayo itashinda wale wengine ndio watafanya. Nikaambia watu ukipita pale wasalimie, na hata kama wewe hukunywi wapatie kamia na wao waende wajue vile watafaa, kwa sababu utawahitaji. Kila mmoja anamhitaji mwingine. Kwa sababu sasa nataka niingie kwa mwanasiasa mmoja na wale wamekuja, na kama uko hapa na wewe ni mwanasiasa ama ni coming ama uko ama uliaguswa kama nini, mimi nilisema nisimame kwa kitanda, nikianguka nianguke mahali safe. Patia jina lako our pastor, kwa sababu sasa tunataka kuingia hapo. Kama uko hapa ni mwanasiasa ambao unataka kuingia katika MCA, unataka governor, unataka women rep, unataka kiti yeyote, mpatie pastor jina ndio tuingie hiyo kipindi haraka. Na siku moja huyu mtu ambaye anaitwa Kifo ambao amemtembelea mama Kifo alisema kwamba ataenda safari, na wakati alikuwa anaenda katika safari yake, akienda akiita watu. Kifo kazi yake ilikuwa akienda akiita watu, na akafika mahali akawa Kifo amechoka kwa sababu ya safari, na Kifo akawa anajaa sana, na akaona ni vizuri aingie katika nyumba moja ili Kifo aweze kupumzika kidogo, alafu aendelee na safari. Akaingia nyumba moja, akapata mwenye nyumba. Mwenye nyumba akampa maji akakunywa, akampa kamaziwa akakunywa. Akamwambia kwa sababu nimechoka sana, na akafanya introduction kwake, akaintroduce akasema kwamba mimi ndio naitwa Kifo. Akamwambia basi pumzika hapa, alafu baadaye uendelee na safari. Kifo akajiwekelea. Alipojiwekelea akaacha ile kitabu yake pale. Alipoiacha naye yule mwenye nyumba akajua huu ni Kifo, na hii list ni vile watu wataenda wakikufa wakikufa wakikufa. Na kwa sababu sitaki kwenda haraka, Jina langu nitaliandika pale mwisho. Kwa hivyo pale mwisho akaandika jina lake. Alipoliandika jina lake pale mwisho, haya, kifo alipoamka akamwambia, nimeshukuru sana, umenikaribisha hapa kwako, na kwa sababu nilikuwa naenda na laini nikiita watu, na wewe naona ulikuwa hapa karibuni, nitaanza mwisho kwa sababu umenifanyia mambo mazuri. Yule mwenye nyumba akashindwa, nitamwambia ukweli ama nisiseme? Lakini asasema. Kwa hivyo akaanza pale mwisho, yule akaitwa. Naona padre wamekuja, wapewe nafasi hapa mahali ambao watapewa. Wachungaji walikuwa wanakaa hapa, asanti. Kwa hivyo akaambiwa kwamba akae. Kwa hivyo huwezi hepa kifo, huwezi hepa. Time yako ikifika imefika. Uroka, uroka, urokolo, tukwendete urokolo, netukona nako iguru, urokolo netukonana. Yes. Kwa hivyo asanteni sana na karibuni sana. Hii ndio ilikuwa laini ya wachungaji, lakini vile wamekaa pale tutawaita tu. Ningependa kidogo tu DJ kawimbo kadogo sana, alafu ndio niingie upande mwingine tukiendelea. Najua kulikuwa na maji, watu wanaweza pewa maji waendelee kunywa. Na ukichomeka najua hata mimi nachomeka. Kwa hivyo unaweza tafuta mahali usije ukawa mweusi. Kulikuwa na maji, watu wanaweza pewa wakiendelea. DJ kawimbo kidogo, alafu ndio niingie kwa wanasiasa kidogo, alafu ndio tuingie kwa kanisa. Na kwa sababu kuna wachungaji, najua tutaongea na kanisa tujue vile tutafanya. DJ twende. Nataka niingie kwa siasa kidogo, alafu ndio niingie kwa tribute, tusome eulogy, tuingie kwa kanisa tuende tukimalizia, si ndio? Ale muhotire. Enyo mule uri muno andu akwa mumenyerete kurumaruma. Wahota kwambĩrĩria kũmenera gũkũ ũguo burĩ, nĩ kũrĩa gũkaga indathi rehe, thambutha rehe. Cai nyina wa kabura nĩ arehire, gĩcabaci nĩ ũrĩire, nĩ ũthire kwa Meroni nĩ ũrĩire ĩrĩa ĩratũkire. Asanti. Huyo ndiye alikuwa paroko wa pale Cathedral, au ni wa Cathedral pale town. Asante. Wakaribisheni na makofi mazuri. Asante. Moja kwa moja ningependa kwenda kwa pastor ili aweze kukaribisha wanasiasa, na mtaniruhusu wanasiasa, hatutaongea sana, muongeleshe mafupi ndio tuweze kuingia, kwa sababu hata kanisa hatujaiita na wachungaji pia wako na neno. Ningeomba wanasiasa tuongee mafupi tukienda, alafu tukimaliza zile niko na speaker zangu huku na zingine kule town nitaletea wanasiasa kupiga piga siasa area hii. Sawa sawa. Yes, kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki. Asante. Karibisheni pastor. Mpigeni makofi mazuri pastor. Yes, akija kualika wanasiasa, na wanasiasa tunawapenda sana kwa sababu siasa pia ni part ya life, eh? Ndio huwa zinatupatia nafasi tunasonga mbele. Asante, karibu sana pastor.
Mpigeni MC Kairo makofi, maana amefanya vizuri, asante sana. Sasa wanasiasa wakubwa ni mapasta, na hivyo kama pasta hafanyi hata atachukua muda mdogo. Wale mnataka viti mtaongea machache kunishinda. Hapa kwetu mji wa Mariakani kuna watu ambao ni wakereketo ama ni watahiniwa ambao wanawania hiyo kiti, na mmoja ni mchungaji na tumekuwa na yeye. Pastor Mulai, nataka nichukue hiyo nafasi, maana wakati tumekuwa tukija hapa Faraja umekuwa umekuja pamoja, umekuwa pamoja nasi. Kwa hivyo nataka niulize mtu yeyote ambaye yuko hapa katika Mariakani Ward, Kaloleni Ward ambao una kitu unataka, hao mimi siwajui, maana sasa ndio mnajitangaza. Nasema Pastor Mulai maana yake ni mchungaji katika ushirika wangu na alikuwa hapa juzi na akatuambia hivyo, na hivyo namheshimu yeye, aniintroduce wenzake. Leo msiuze sera, tuambie unataka, utatufuata. Na si mnajua mimi ni mwenyekiti wa wachungaji na nakaa katika kamati ya security. Kwa hivyo huyu anasimamia wale wengine. Kama uko hapa na unataka kiti ya MCA Mariakani Ward, unataka kiti cha ubunge Kaloleni constituency, Naomba mkuje hapa, maana hamtaongea nikiwa nimeketi, mtaongea nikiwa hapa. Ndio kama hamko, atumie nafasi hiyo yake yeye peke yake. Kuna mwingine hata kama hawako, tunashukuru kwa sababu tumekuwa nao hapa, wale hapa Mariakani. Nataka nitaje kwa niaba yenu. Martin Maingi alikuja na ametoa, alitupatia pole zake. Madam Koki Musyoki alitumana, tulikuwa na yeye hapa. Dabuki alikuwa, Mheshimiwa Kimosho na kujulisha ili ujue kiti chako kinawindwa na wengi. Na sasa nampatia huyu ambaye ndiye yuko awafahamishe, ni mchungaji alikuja, tulikesha naye hapa, tulikuwa naye usiku mbili hapa, na nakuheshimu kama mchungaji. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni kama mlivyosikia, ninaitwa Geoffrey Mlai Katembe. Mimi ni mzaliwa wa hapa Mariakani. Zaidi ya yote nimeokoka, napenda Mungu sana sana. Kwa wale wageni, ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha huku kwetu Mariakani. Ni kwa watu wakarimu, hata nyinyi mkipata kaploti hapa mnaweza jenga na mkaishi. Kwa wale wenyeji tumekuwa hapa wakati mambo haya ya mama yalipotokea, tumekuwa hapa na familia, tumekuwa hapa pamoja na kanisa. Kwa hivyo ni kwamba mahali hapa mama amekuwa mkarimu, yeye pamoja na familia yake, ndiposa unaona sisi wote tunalia siku ya leo. Wakati nikiwa ninaongea, ninaona mwenzangu anaitwa Matano Mainge. Nimeambiwa kwamba nisimame hapa kwa niaba ya wale wengine wote. Matano, naweza kuja kaongea neno moja ama mbili. Tumeambiwa tusiongee siasa, ni kujitambulisha tu, alafu turudishe kipaza sauti.